Dimbani katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Kariobangi Sharks ya huko nchini Kenya katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya mwananchi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hadi dakika 90 za mchezo huo, timu hizi zimetoshana nguvu kwa kufungana goli 1-1. Kariobangi Sharks ndio walioanza kupata bao katika kipindi cha pili,
Uwanjani hapo Kariobangi Sharks anapenyeza kule, hatari la gol! Otieno anaipatia bao Kariobangi katika uwanja Taifa jijini Dar es Salaam. Kariobangi Sharks katika dakika ya 48 ya mchezo, mchezaji jezi nambari 11 huyu ni Patrick Otieno anaipatia goli timu ya Kariobangi Sharks.
Sasa hivi refari atakuwa anapuliza kipenga kuashiria kana kwamba matuta yanaweza kuanza. Nitakuwa nakuambia tuta la kwanza, Justice akipiga la pili, tukifuatilia na hapo ukiangalia
na baadaye Yanga wakasawazisha bao hilo kwa mkwaju wa penalti.
Anapuliza kipenga, anasema ni penalty. Ni Patrick Sibomana, jezi nambari 11 mgongoni, viatu vyake vya rangi ya machungwa,
nakwambia ukweli hapa ama mtoto wa tuta
ile ni machungwa ama ni pinki, ni kama pinki vile. Moja mbili tatu, anakwenda
course.
Anakuwa yake katika penalti ya kwanza.
Haya, Erasto Nyoni.
Imani inakuwa
dakika
Haya, ndio Erasto Nyoni.
ya 57,
Erasto Nyoni anajaza kambani.
Patrick Sibomana anaiandikia Yanga bao la kusawazisha.
Erasto Nyoni anajaza kamba zile.
Haya ndivyo mambo yalivyokuwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam hii leo.
Tanzania anaongoza goli 1-0. Amepiga penalti safi kweli, ametafuta angoleso, ameweka juu, asalala, penalti safi kweli kweli.
Yanga wakitoshana nguvu na timu ya Kariobangi Sharks kutoka huko nchini Kenya kwa kufungana goli 1-1.
pale mtaani wanasema
Naungana na mwanamichezo mwenzangu Super Sabu Andrew Masare kutoka uwanja wa Taifa. Pengine Masare, tuambie mechi ilikuwaje?
kijana
Ya mchezo ulikuwa mzuri sana, nikiri hilo. Burudani nzuri ya kandanda tumeshuhudia katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam katika kilele cha hitimisho la wiki ya mwananchi, ambapo tangu juma lililopita tumeshuhudia wanachama mashabiki wa klabu ya Yanga wakifanya shughuli mbalimbali za kijamii.
anakwenda vizuri hapa, akavalia jezi namba 5, anakuwa anapiga penalti ya kwanza kwa Harambee Stars. Anashika kiuno hapa kama birika, anaangalia namna gani, anaangalia namna gani, anaangalia namna gani.
Kwa hiyo leo ilikuwa ni kilele, na mapema kabisa uwanja Taifa jijini Dar es Salaam ulikuwa tayari umekwisha jaa pomoni, ama unaweza ukasema umefurika ule, maana kuna mashabiki wengine walikosa nafasi kabisa ya kuweza kuingia kunako dimba la Taifa kushuhudia kandanda la hitimisho.
Huyu anaitwa Kibwage. Kibwage anayapanguliwa hapa, panguliwa. Kumbuka nilikwambia Juma Kaseja kwa penalti mzoefu.
Ilianza kupambwa na shamra shamra za burudani kwanza ya mashabiki wenyewe, baadaye ikaanza kutambulisho, tukatambulisha wachezaji wa klabu ya Yanga na wakaanza wale wachezaji wapya.
Nilikwambia Juma Kaseja kwa penalti ni mzoefu na atapangua ngoma, na anapangua ya kwanza hapa, pangua ngoma ya kwanza hapa.
Ilianza na golikipa, mabeki wakafuata safu ya ushambuliaji, benchi la ufundi lile, wote wakaingia ndani wakitambulishwa wanachama,
Kwa hivyo kwa hivi sasa timu ya Taifa Stars, yani Tanzania 1, Harambee Stars Kenya 0.
Haya,
mashabiki wa klabu ya Yanga, wapenzi wa soka ambao walikuwa wamesheheni kwa wingi, nao pia walifurahishwa na kile ambacho kimejiri katika mpangilio wa matukio.
penalti ya pili kwa faida ya Wabongo, anakuja mchezaji Paulo Nyang'anya.
Ikafika wakati sasa wa kulishuhudia kandanda ambapo mgeni rasmi alikuwa akitarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli, ambaye akamtuma mwakilishi wake, tena uzuri ni waziri mwenye dhamana ya michezo Dr.
Paulo Nyang'anya anakuja kucheza penalti ya pili kwa faida ya vijana wa John Pombe Magufuli.
Harrison Mwakyembe, ambaye alikuja kumwakilisha na akasema kabisa kwamba angelipenda mwenyewe Mheshimiwa Rais kufika, lakini kutokana na kubanwa na majukumu ya kulijenga taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi hakuwa na budi kumtuma yeye kufika pale, lakini akawaambia kwamba anapenda namna ambavyo amefanya hasa shughuli za kijamii ikiwa ni pamoja na kuchangia damu, ambapo wanachama wa Yanga katika maeneo mbalimbali Tanzania walichangia damu katika hospitali
Haya, Nyang'anya, Paulo Godfrey Nyang'anya, Nyang'anya anaweka ndani, kinaficha timu pembeni kabisa, kinajaa kambani. Urembo aliona ndio, lakini basi tu hakuweza kuondoa mpira wenyewe, alichelewa kwenda chini goalkeeper yule. Kwa hivyo basi Wabongo na magoli mawili, Kenya wapiga moja, poteza.
Penalti ya pili naona itakuja kupigwa na mzoefu Victor Miheso.
mbalimbali na huduma pia za kijamii kuweza kutoa misaada. Ikafika wakati sasa rasmi basi kipenga kiruhusiwe, tukashuhudia kandanda safi likichezwa dakika 45, Yanga akipeleka mashambulizi mengi katika lango la timu ya Kariobangi Sharks.
Ukiangalia timu ya mwisho alocheza ni pande za Portugal, lakini akarudi nyumbani kupima pima, yani kupima hewa. Kwa hivi sasa anacheza katika timu ya Kenya Police.
Kariobangi Sharks wenyewe utafahamu kwamba ni moja kati ya timu ambayo iliwaadabisha Everton, ambayo wamewatandika wawakilishi wa Afrika Mashariki katika mashindano ya SportPesa mara mbili.
Piga butu ngoma, anaongeza ngoma ajili ya kuandaa ngoma, anashika kibirika pale.
Gor Mahia walizoshiriki walipigwa zote na timu ya Everton.
Kaseja naye anajitayarisha hapa, namuona Juma Kaseja mzoefu.
Safari hii wakakutana kisiki cha mpingo Kariobangi Sharks.
Miheso anakuja vizuri sana, anaangalia vipi, ndani, piga kimiani hapa.
Kwa kweli ilikuwa ni kipimo tosha kwa Yanga na ilidhihirisha namna gani kikosi cha Yanga kwamba kina ubora tofauti na msimu uliopita.
Kwa hivyo timu ya Tanzania Taifa Stars mawili, Kenya 1.
Wachezaji wa zamani waliokuwa katika kikosi hiki ni wachache sana, wakiongozwa na nahodha Papi Kabamba Shishimbi, lakini wengi tukiona sura mpya Beki wa kushoto akicheza Muharram Isa akifanya kazi nzuri, Mohamed Isa akifanya kazi nzuri,
Kumbuka Kibwage alipotezea Kenya penalti yake ya kwanza.
Haya, anakuja kwa faida ya Taifa Stars.
goalkeeper mwenyewe pia Faruk Shikalo akifanya kazi nzuri.
Gadiel Kamagi.
Mchezaji ambaye binafsi alinikosha licha ya kukosa magoli mengi alikuwa ni Sadney, ambaye washabiki wengi wa Yanga walivaa jezi yake.
Taifa Stars.
Mesha kazi nzuri sana kwa mpira tulishuhudia mzuri dakika 5 za kwanza, hali kadhalika dakika 5 za kipindi cha pili, ambapo dakika 3 za kwanza katika 45 za kipindi cha pili likifungwa goli la kwanza la Kariobangi Sharks na Otieno, lakini alikudumu muda mrefu dakika 58 tukaona Patrick Siboma anakisawazisha, kisha kufuata ufundi hapa na pale, Mrisho Alfana Ngasa anko akaingia ndani,
Gadiel Michael Kamagi anavuta kasi kuangalia nyuma kukikoni, anamwangalia Oyemba anasimama vipi? Gadiel ni beki analelea jaza kambani, anajaza kambani. Hawaonekani kukosa penalti hizi, hawaonekani
Nakwambia,
Nesha kandanda safi naye pia kosa kosa za hapa na pale.
kuzikosa hizi.
nilikwambia ukiona wanapoteza wakati
Kwa hiyo mpira ni kiri ulikuwa ni mzuri
Naam,
jua wanajiamini sana, wanajiamini sana kwa penalti.
sana ambaye tumeushuhudia katika mchezo hii leo. Tunataraji kushuhudia mpira kama huu pia katika mchezo wa hapo Jumanne, siku ya Simba Day.
Kwa hivyo penalti ya tatu inakuja kupigwa na mzee mzito, mzee mnyama anaitwa Joash Onyango.
Lakini mara baada ya mchezo kumalizika, Dr. Mshindo Msola ambaye ni mwenyekiti wa timu ya Yanga akazungumza nasi juu ya mustakabali wa jicho lake lilikuwaje.
Huyu mzoefu amepigia ngoma yake Western Stima, Western Stima akajaajaa katika timu ya Gor Mahia. Alikuwa pande za Misri Cairo na timu ya taifa Harambee Stars, lakini kapata jeruhi akiwa Ufaransa, hakuweza kupona, kwa hivyo hakucheza mechi yoyote.
Mwalimu aliyafanya ya kuleta usajili mpya, wachezaji 14 wapya, nadhani Yanga itabadilika kwa sababu nimeangalia leo ni mechi ya kwanza na mwalimu bado anaangalia wachezaji nani anakaa na nani vizuri, nani anakaa na nani.
Nchi nzima imemwekea shida zake Joash Onyango.
Kwa hiyo na imani kwamba mechi ya leo itamsaidia, na sisi kama uongozi tutajitahidi kumsaidia kadri tunavyoweza apate huduma zote, na tumeandaa kwamba Jumanne timu iende Zanzibar ifanye ili kuwe na utulivu zaidi, ifanye mazoezi ya siku mbili, wacheze mechi na Malindi, alafu warudi kucheza na Township Rollers.
Tuone atapiga vipi. Amekuwa na mechi nzuri sana Joash Onyango. Atakuwa akikabiliana na Juma Kaseja. Piga juu kabisa. Haya, Joash Onyango alipiga juu kabisa, mpira unakwenda katika Kasarani Police Station.
Na kama mambo yote yakaenda vizuri, baada ya mechi ya sababu Botswana ni baridi, hii timu yapeleka Moshi,
Sijui kama itapatikana ama itakuwa vipi.
watabaki Moshi na watacheza mechi na Tanzania Polisi na watacheza Arusha na timu nyingine, mechi nyingine ya kimataifa na timu moja ya Kenya.
Anapiga ngoma juu sana, inatoka salala.
Kwa hiyo tuna imani kama tukimsaidia kiasi kile, mwalimu atapata timu ambayo ni nzuri.
Kwa hivyo kwa hivi sasa
Na kwa
Na msikilizaji wa Radio 1, huyo ni Dr.
tunaona Tanzania 3 Kenya Harambee Stars 1, kumaanisha kwamba ngoma ikifungwa hii mpira umekatika, timu ya Harambee Stars itakuwa imebanduliwa katika michuano ya CHAN.
Mshindo Msola akizungumza mara baada ya mchezo kumalizika, na umesikia ratiba ikoje ya Yanga sasa. Township Rollers wanakuja hapa kwa hiyo Zanzibar, alafu atarudi kucheza nao, kisha itapigwa kambi kule Moshi kwa sababu Botswana ni baridi.
Ayesa ni Mwamisi, Ayesa ni Mwamisi, anaonekana na pupa, anajua sasa hivi anakuja Hamisa.
Alidi, bahati nzuri umefika Botswana, unajua hali ya hewa ilivyo, kwa watapiga kambi Moshi kisha kuwafuata Township Rollers. Kwa hiyo hayo ndio yaliyojiri katika mchezo hii leo, siku ya wananchi wameujaza uwanja kiukweli, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Mpira unakatika hapa, wanashinda Taifa Stars
Haya, asante sana Super Sub Amri Masare, na
Taifa Stars
kwa njia ya
nikutakia
wanaingia katika,
penalti,
safari njema kurejea hapa Mikocheni, Dar es Salaam. Una kazi za kufanya pia.
kwa njia ya penalti
Asante.
Haya, asante. Na msikilizaji wa Radio 1, hii ni Sport Leo ya Radio 1.
wanashinda wa Taifa Stars. Haya, timu toka Tanzania,
Unaweza ukaandika ujumbe wako kuhusiana na hili kupitia 0783558597, lakini pia katika ukurasa wangu wa Instagram ni @Khalidi_Msabaha, lakini pia katika
timu toka Tanzania inainyuka Kenya nyumbani. Manake tumepoteza penalti mbili.
na hawajapoteza hata moja,
ukurasa wa Instagram @Radio1TZ.
Piga kwa ufundi kabisa
Nitasoma comment yako.
na kulikuwa hakuna hata dalili ya kupoteza.
Na sasa tuelekee kwingineko ambapo hii leo mashabiki wa Simba baada ya kuona hii leo Yanga wanasherehekea kilele cha wiki ya mwananchi, wenyewe wakaamua kuhamishia nguvu zao
Manake Kibwage ngoma yake ikapanguliwa. Joash Onyango kapoteza mpira, manake amepiga nyanja za Kasarani Police Station hapa.
Hata sidhani kama ni Kasarani, yeye alikuwa apiga baba dogo huko,
katika timu ya taifa ya soka Taifa Stars na kusahau kabisa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa Taifa.
Sijui kama ngoma itapatikana hiyo ama afande ataikaba.
itabidi mimi
Mashabiki nimewashuhudia wakifanya hivyo katika tawi la wekundu wa Terminal lililopo Ubungo jijini Dar es Salaam, na walikuwa wakishangilia baada ya Stars kufanya vizuri.
Wanaanza kusherekea hao vijana wa Taifa Stars, vijana wa Magufuli. Manake wamefuzu kwa raundi iliyosalia.
Mapema mapema sana.
Banduliwa kwa njia ya penalti
Okay, sawa. Ni siku yetu muhimu ya Terminal Day, tumekiwakilisha, tuko hapa katika ukumbi wa Terminal, tunaangalia mpira kwa pamoja,
pigwa mabao 4, na naona wachezaji wote wanamkimbilia mzoefu Juma Kaseja, anamwambia
Naam,
tunafurahi, tuna enjoy, tunasema hivi Tanzania mpaka chani.
babu bana, umepangua.
Haya, wenyewe wanasema Tanzania mpaka CHAN.
Wanamshukuru sana huyu Juma Kaseja.
Wakati huo Tanzania imefuzu, imeelekea katika hatua zinazofuata kuwania kufuzu michuano ya CHAN.
Juma Kaseja amfanya kazi nzuri, wachezaji walijipanga, walijua tukiwapeleka Kenya mpaka kwenye matuta tuna nafasi ya kushinda mechi hii.
Mechi inayofuata ni dhidi ya hao Sudan. Tuelekee huko Shinyanga ambapo naungana na mwanamichezo mwenzetu Frank Mshana tujuze kuhusiana na
Kumbuka katika mechi za Afrika kule Misri tuliwabandika
Naam,
mashabiki wa Simba
3-2,
naam,
katika Simba Week kuelekea Simba Day.
tukaenda kwao tukakwenda sare bila kwa bila.
Wamewatembelea wafungwa katika gereza la Numbu lililoko wilayani Shinyanga na kutoa zawadi mbalimbali za kibinadamu ikiwemo chakula na taulo za wanawake.
Kwenye katika Kenya goli moja, Tanzania magoli 4.
Wakizungumza baada ya kukabidhi zawadi hizo kwa Wa gereza ASP Isa Msaka, baadhi ya wanachama waliofika katika gereza hilo wamesema wamejionea wenyewe hali ilivyo na kuwahamasisha wanachama wa timu zingine kujitokeza kutoa msaada katika gereza hilo ili kuwapa ahueni ya maisha wafungwa walioko katika gereza hilo.
Angalia magoli vile yalivyokuwa, unaona kana kwamba wanajua jambo ambalo wamekuja kulifanya ndani ya uwanja, wanajua kabisa kwamba wao ni wazoefu.
Tumekuja katika gereza kuu la Shinyanga, tumeleta msaada, tumeleta sabuni, tumeleta vitaulo vya wanawake, viwembe, mafuta ya kupakaa.
Angalia vile mpira ulivyopigwa ile, alimuonyesha kabisa golikipa Kaseja mali anaweka naye Kaseja, basi kama sifa yake ilivyo kwamba ni mzoefu.
Kwa kweli tumeburudika sana na wenzetu, tumefanya mambo mazuri.
Kwa wanachama wa Simba, mkuu wa gereza hilo la Mumbu Shinyanga Isa Msaka amesema changamoto kubwa katika gereza hilo ni msongamano wa wafungwa na kuomba wadau wajitokeze, ambapo mkuu wa gereza upande wa wanawake ASP Grace
Alichelewa pia Oyemba hapo, walipiga mipira yao kwa ujuzi, kwa uzoefu, kwa utulivu, wakaweza kupiga kamba mara nne. Clifton Miheso peke yake ndio ameweza kujaza nyavu.
Na ukiangalia Kaseja, nilikwambia na uzoefu wake, ngoma ile alikuwa ameifuata.
Masawe naye akiomba mipira ili wafungwa wanawake waweze kufanya mazoezi, ambapo mwenyekiti wa Simba tawi la Shinyanga Alhaji Isa Maroda ameahidi kutatua changamoto hiyo na kuwalipia wafungwa king'amuzi ili waendelee kuangalia TV hususan michezo
Walijua mpango wao ulijipa vizuri kweli kweli, walijua akiingia katika matuta basi wao ni wazoefu, wanajua kupiga matuta, walikuja wametulia. Ukiangalia Wakenya basi
Joash
ya soka inayoendelea katika maeneo mbalimbali
tadhani wapiga makarate haya,
Onyango amenikumbusha
duniani.
Tuma mipira.
mchezaji mmoja hapo, shabiki mkubwa
Mchezaji mmoja mzoefu sana
wa Liverpool.
Joash Onyango anikumbusha mchezaji fulani kati fulani karibu apoteze mpira mahala fulani,
Ilikuwa ni eneo la Parklands. Mchezaji huyo shabiki mkubwa wa Liverpool
na piga kama Joash Onyango.
kapoteza mpira kule. Jina lake utalibana ama utalitaja?
Jina limebanwa. Haya basi, hata waendeshaji wa bodaboda kidogo mioyo inavunjika hapa.
Pamzo
Wanajaribu kumbeba mwalimu lakini kidogo asalele
mwalimu mzito kama kirumba, anabebwa na wachezaji wote kama kirumba vile.
amepiga mtori kweli. Kirumba kidogo mwepesi yule bwana.
Hamna.
Haya basi, wabongo wanaibukia ushindi hapa ndani ya Nairobi, ndani ya uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani, siku ya 4 mwezi wa 8 mwaka 2019. Basi wabongo wanakuja Nairobi na wanaenda kama wamekwisha fuzu katika raundi ifuatayo. Basi watakuwa wanakutana na timu nzima ya Sudan ili kujua nani anaingia moja kwa moja katika kombe la CHAN mwakani nchini Cameroon. Angalia jinsi wanavyokipiga bwana,
Wanafurahia hapa, manake kazi waliofanya si mchezo.
ngoma tu hawezi, kimuziki hutuwezi.
Manake kuna mashabiki walisema mziki tuwaachie wabongo, lakini ngoma tunawaweza. Lakini leo ilikuwa ni siku mbaya sana kwa Wakenya, manake banduliwa nje.
Ukishindwa kufunga magoli ndani ya dakika 90,
Na ukitazama mechi yenyewe dakika 90 ilipoteza wakati mwingi sana.
nafasi kama 8-10 hivi,
Ndio hivyo, ukipoteza nafasi zako utalipa dakika ya mwisho.
na ni kweli mambo yamekuwa kama hayo.
Na kwa kweli Harambee Stars
Walijipanga vizuri, wamekuja, wamefanya kazi yao, wametulia na wameweza kufuzu wabongo. Angalia wakurugenzi wa timu nzima ya taifa Tanzania,
sijui unaona vipi hapa, manake kamera wetu naye pia sijui anakusudia nini, manake uko fresh ndio.
kila picha yule yule bwana. Palipofisa pakosi minofu jamani. Unaangalia bwana, angalia picha ambayo inatoka, picha safi kwelikweli, na kuonyesha Watanzania jinsi walivyotoka kwa furaha, nyuso zao zinameremeta metu metu, wanafurahia. Ni kawaida ukija ugenini na kupata ushindi, basi unafurahi mwenyewe kana kwamba umekuja ugenini mpata ushindi. Yani iwapo kwa njia yoyote ile, iwe ni matuta, iwe ni katika dakika 90. Ukiangalia basi vile mambo yalivyokuwa, nafasi nyingi sana Kenya tumejaribu angalau tukakosa. Clifton Miheso akileta mpira golini kule,
Muguna alikosa nafasi hapa, manake kichwa ilitoka nje.
na
Miheso pia alitengeza ngoma nzuri sana.
alitengeza nafasi.
Lokale naye akajaza 45, kichwa akakosa Walcott.
Gadiel Kamagi ndio alisaidia, na move nyingi zinatoka kwake Clifton Miheso.
Amecheza uzuri sana huyo.
Amekuwa na siku nzuri sana Clifton Miheso pamoja na Joash Onyango.
Alichukua nyingine hii akajaza, lakini
Naam, lakini angalia wafungaji bora wa Kenya jamani.
Enosh Ochieng akapiga chembe cha moyo. Ambula pia aliingia na
Ambula na mambo yake, angalia vile alivyo asalala.
Tia visigino. Lakini kama timu za Mombasa zinazofanya wanasema kama ni bao wametufunga, lakini makanzu na machobo tumewala.
Naam. Bwana jamaa, chenga tuliwala. Chenga tuliwala, lakini magoli ya mfunga.
Nyingine hiyo Duke Abuya kamimina, lakini Ambula haikushika mguu.
Angalia. Angalia vile mambo yalivyokuwa mlangoni kule. Yaani mnazungumza, mnaachiana mipira ambayo kwa kawaida inafaa kujaa ndani kambani.
Karibu afanye masahara hapa Oyemba.
Na tayari amefanya maskhara kuokoa hata penalti moja hapo Yemba. Mpira ulikuwa ukwisha mapema. Ulikuwa ukwisha mapema kweli kweli. Angalia penalti ya kwanza ilipigwa kwa ustadi kweli.
Piga kwa ustadi sana.
Mchezaji Nyoni piga kwa ustadi mkubwa.
Kibwage kapoteza hapa,
Angalia Kibwage aliwabwaga wa Kenya. Angalie, alikosa kidogo sana Oyemba kuunyaka mpira wenyewe.
lakini nyang'anya kauficha kweli.
Naam.
Oyemba kuweza kumnyang'anya.
Na basi ilivyo, angalia Clifton Miheso tena pale pale, kipa alikuwa shauona mpira wenyewe.
Kaseja fundi kwa mipira ya penalti.
Alikuwa shauona kabisa. Alikuwa amekwisha uona mpira wenyewe.